Shirika la Umoja wa Mataifa la Hali ya Hewa Duniani limetoa taarifa inayothibitisha kuwepo kwa ongezeko la joto katika uso wa dunia. Kuongezeka kwa kiwango cha joto kumesababisha na athari za mabadiliko ya tabianchi katika nchi mbalimbali ikiwemo Tanzania. Athari hizi ni pamoja na kuongezeka kwa kina cha maji ya bahari kuliosababishwa kisiwa cha Maziwe wilayani Pangani hapa nchini Tanzania na kisiwa cha Fungu wilayani Rufiji vimemezwa na maji ya bahari. Kwa hiyo hiyo ni athari ya mabadiliko ya tabia nchi kwetu sisi kwa upande wa Tanzania. Aidha, katika msimu wa mwaka 2019-2020 mvua zilisababisha kuongezeka kwa kina cha maji kwenye ziwa Victoria na ziwa Tanganyika. Aidha, katika miaka ya hivi karibuni kumekuwa na mafuriko ya mara kwa mara na ukame wa muda mrefu kwenye baadhi ya maeneo hapa nchini. Serikali imekuwa ikitumia fedha nyingi ili kukabiliana na athari hizo za mabadiliko ya tabia nchi ili kurudisha hali kama inavyotarajiwa kwa maslahi mapana ya wananchi husika.